Bwana, hapa tuko Kenya, sehemu fulani maridadi kabisa, na tuko na mrembo fulani huyu anafanya biashara zake za spa spa hivi kama sikosei, sivyo?
Naam, hujakosea kaka.
Na pia inasemekana kwamba ni dadake Zuchu kutoka hapa Kenya. Ilikuwa kwaje wewe ukaishi ukakuwa Mkenya ukaishi Kenya, ilhali Zuchu anaishi pale Tanzania?
Unajua tu kila mtu una ule sehemu ambao unaupenda.
Mm.
So mi nilipenda Kenya, the craziness in Kenya, the madness in Kenya.
Mm.
Mtaniruhusu niongee kwa Kizungu once once kwa sababu mimi nimelelewa kule majuu, lakini tukahamia Kenya.
Mm. Haina shida, haina shida. Wakenya tunafahamu na Mm.
So you find out that I'm quite fluent in English more than Kiswahili.
Mm.
Kiswahili tunasema Kiswahili si mdomo chetu.
Eh. Hivi wazazi wenu wa Kenya ama wa Bongo wa Tanzania?
Ah, sisi watu wa Bongo.
Mm. Wewe mwenyewe ulikuja Kenya lini?
Mi nilikuja Kenya around 2014.
Mm.
Hapo ndo tuliachana na dadangu.
Eh.
Dadangu pia alikuwa huku. Kama umeangalia audition zingine hapo za Tusker Project Fame, utamwona Zuchu ali audition.
Mm. Mm. Mm.
Dadangu kaanzia mbali pia.
Mm.
Alipo hapa ni hard work yake. So tulikuja huku 2014.
Mm.
Zuchu akafurahia kwenda kule TZ.
Mm. Mm.
Mimi nikafurahia kukaa huku Kenya kwa sababu Kenya, the madness in Kenya, the crazy people in Kenya, mwah, they just make it lovely.
Mm.
That's why I love Kenya.
Na hebu nikuulize, nikikutazama vizuri we na Zuchu kidogo na cha we hivi baba mama wote wenu ama?
Ah, baba moja, wote wetu, we ain't adopted.
Mm.
We are blood sister.
Yeah. Na nani mkubwa kati yako na Zuchu?
Ah, mi ndo mkubwa wa Zuchu.
Ah, na mbona wakaa mdogo wake?
Yako akaficha kwa magoti wewe, utajuaje?
Eh, eh. Njema. Hivi hujaenda kumuona mtoto?
Ha, naenda.
Mm.
Naenda.
Mm.
Hivi niko na surprise ya Zuchu.
Mm.
Nyie ngojeni mtaona.
Mm.
Mtaniona nikienda huko.
Mm.
Surprise yetu lazima tutaiangusha pale social media, TikTok, YouTube, kila mahali.
Mm. Mm. Le. Mm.
Mtajua mimi ndo dadake.
Huko Tanzania mi binafsi nakujua kama Esther.
Dadake mie. Aha.
Hivi Kenya unajulikanaje?
Wanajua AC Spice.
Yes, Spice.
Zero pressure.
Mm.
Ndo huyu hapa.
Oh, zero pressure.
Kaingia.
Pale mtandaoni naona unatamba sana pale.
Ah.
Hadi kuna kipindi kimoja nimeona na Zuchu, hiyo ikafanya nikaamini kwamba kweli wewe dada yake Zuchu.
Aha.
Na hii biashara yako sasa, unajua kwa wale ambao wanakutazama wajui tuko wapi hapa, unaweza waambia hapa tuko Nairobi CBD kama sikosei, sivyo?
Ah, naam, hujakosea.
Na sasa hii ni biashara yako kama umeandikwa hii ya spa hii.
Biashara yangu. Hii ni biashara yangu.
Mm.
So jamii najua watu fanya kazi, you work and sometimes you just need to relax.
Mm. Mm.
Sometimes you find that there are couples up there mnakorofishana huko, huwezi mwitisha mtu wako massage.
Mm.
Bora uko na pesa dada, bora uko na pesa kaka, we got you.
Mm. Mm.
Spa, sema deep, deep tissue massage ndo sisi hao.
Mm. Mm.
Tunakukanda vizuri mpaka una relax. Kwani pesa ni ya kazi gani?
Eh.
Kwani si udu?
Mm.
Kwani si udu?
Mm.
Ah!
Kwa hivyo huko mle ndani nikiingia, unasema nitatoka ndani nikiwa niko sawa.
Tutakukanda.
Mm.
We'll kanda you well.
Mm.
Utasikia vizuri. You just come, we take care of you.
Lakini mfuko kidogo ndio nitatoka.
Ah, mfuko wako ukitoboa lazima tutaitoboa vizuri.
By the
Lakini na wewe utasikia poa, ni kitu quality.
Hivi kwa mfano uko na wafanyikazi wangapi hivi wanadada? Manake nimeona pia uko na boys wa kunyoa.
Nina boys.
Mm.
Ah, nina boys. So wewe ndio utachagua utakunyolewa na kina nani. Tuko na wafanyikazi approximately around 25.
Mm. Mm-hmm.
Kama utakunyolewa alafu ufanywe ile massage nzuri, kutakandwa na mwanaume mwanamke, it's your choice.
Mm. Kuna hii nasikiaga hapa Kenya wanasema kuna massage alafu pia kuna happy ending. Hivi
Ah, happy ending lazima, kwa sababu ukishakandwa vizuri unataka happy ending.
mko nayo kweli?
Iko iko. Wewe tutakusort. Wewe kuja tu.
Sasa we mwenyewe pia ni wafanyikazi wako ambao wanapeana happy ending ama we mwenyewe pia?
Aha. Ah, hapana, hapo ni kwa wafanyikazi wangu. Na sisi wote ni wakubwa, si ndio?
Sivyo?
So wewe kama unataka happy ending njoo utaipata.
Mm.
Kama unataka tu massage pekee yake uende zako, hiyo ni sawa, utaipata. There is something for everyone. Usiseme mimi sina pesa, sijui nini.
Mm. Mm.
Ah, kila mtu ana chake hapa.
Hivi massage shingapi? Kule Tanzania tunasema shingapi?
Ah.
Mm. Like full body massage.
Tano tu. 5,000 ya Kenya, sio Tanzania.
Mm. Full body. Mm.
5,000 tu.
Mm.
Very affordable.
Na kwa kunyoa hivi.
Kwa kunyoa ina depend.
Mm.
Kama unanyolewa bila massage and all that is just 1500.
Mm.
Alafu sasa my girls na my boys wakikukanda kanda vizuri in 25.
Mm.
Very affordable.
Okay, acha nikuulize swali moja.
Aha.
Hivi kuna changamoto ambazo labda nyinyi hupatana nazo humu ndani? Najaribu kuimagine situation yenye labda mwanaume unamnyoa, kuna changamoto zile ambazo labda mnapatana nazo kutokana kwa wanaume ambao wanakuja kufanyiwa massage na services zingine. Mm.
Changamoto Sisi kwanza tunapenda professionalism. Vile umesema kuna kuanga na happy ending. But happy ending lazima muagree na msichana wangu ama huyo kijana wangu mwenyewe yote yule anakushughulikia. So kuna wengine wanapenda kuforce issues. Si kila mtu happy ending. Kuna hao wenye wamekuja kufanya kazi ya happy ending peke yao. Alafu kuna hao wenye wanapenda tu kukanda and all that. So some people want to overdo. Want kule mwenye amekunyoa nafanya happy ending. Naye hataki happy ending. So kunapata kuna wanaume wengine hawana respect. Kwa sababu mtu anajua ako na pesa, kiburi kinapanda, anachomea kidogo.
Lakini Watanzania wana find it labda kuelewa hii word happy ending, ama mwenye ajue shauri yake.
Ah, happy ending wewe usijali. Hii ni ya wale cool kids wenye wanaelewa. Wewe kama duanzi.
Wale.
Ah, la, siwezi kuzaa kila kitu bana.
Kwa hivyo sasa uko na branch zingine hapa Kenya ama ni hapa CBD peke yake?
Ah, nina branches zingine, nina branches tano. Kuna branch ingine kule Kitengela, na branch kule Diani. Hizo mbili, niko na branch hapa Nairobi, Utawala nina branch.
Utawala. Nani hiyo.
Na kule Kayole pia ninayo. Nimekwambia there's something for everyone. Watu wa Kayole tuko low Kasabuni, lazima niwashughulikie nyi wote. Nyi wote ni watu wangu na nawapenda sana.
By the way, nimesikia wakati nakuja hapa kuna jamaa fulani aliniambia kuna wakati ulikuwa unakaa pale Kayole.
Aha. Huko ndo nimelelewa mimi. Mi gangster. Gangster chini ya maji pia.
Hivi Zuchu anajua pale Kayole?
Ah, Zuchu anajua hizo shimo zote odem. Ah, unajua kila mahali ukienda una change tu. Kama hapa nimekuja nishakuwa msichana wa Dodoma, unaona? Nikiingia ghetto, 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 ina change.
Unasikiaje kuwa na shemeji ambaye ni star?
Najisikia vizuri, najihisi poa.
Diamond Platnumz, Diamond Platnumz.
Diamond.
Hivi mnajuana?
Dangote. Ah, namjua Dangote wewe. Ah, Diamond brother yangu. Rafiki. Hivi. Ah, brother in law.
Hivi una namba yake?
Ah. Na namba ya Diamond. Mtaka niwapatie mumpigie, si wapi? Ah.
Ah, hivi. Wewe kweli wewe sister Zuchu we?
Mimi sasa Zuchu nimemwambia.
Zuchu anakujua hadi.
Anajua yesi zero pressure. Ah, wewe Zuchu anitambua. Eh.
Hivi unaambiaje Watanzania ambao labda sometimes huwa wanasema kwamba wewe si dada yake Zuchu?
Namwambia kiwaru kina wanyonga, kiendelee kwa nyonga, mkimeza kikiwa kimoto. Nishasema.
Sasa sawa dada yake Zuchu.
Unaona nails? Mje kwa spa nitawasort.
Sawa sawa.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.